Tukiangalia maana ya utakatifu ni kutengwa kwa ajili ya Mungu, kutengwa kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Katika mtazamo wa Agano la Kale kuna vitu vilitengwa kwa ajili ya Mungu na vitu hivyo vikaitwa ni vitu vitakatifu. Lakini pia kuna mahali au kuna maeneo, physical location, zilitengwa au zilijengwa kwa ajili ya Mungu na yakaitwa ni maeneo matakatifu. Lakini mtazamo pia wa Agano la Kale, watu walikuwa wanaitwa watakatifu kwa kuwa walitengwa kwa ajili ya kutumiwa na Mungu. Kwa hiyo utakatifu maana yake ni kutengwa kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Tukiangalia mifano kwa haraka haraka Agano la Kale, Kutoka 30 mstari wa 22 hadi 33, utaona mafuta matakatifu yalikuwa yanaitwa ni matakatifu kwa sababu yalitengwa kwa ajili ya kuweka wakfu wafalme na manabii na watumishi wa Mungu. Kutoka 30 mstari wa 34 hadi 38 tunaona uvumba, ule uvumba wa kuvukiza ule waliutenga kwa ajili ya matumizi ya Mungu na wakaita ni uvumba mtakatifu. Kutoka 25 mstari wa 10 hadi 22, lile sanduku la agano ambalo lilikuwa linawakilisha popote itakapokuwepo ndipo uwepo wa Mungu utakapokuwepo. Sanduku la agano lilitengwa kwa ajili ya Mungu, ilikuwa ni sanduku takatifu. Pia vyombo vya maskani, vyombo katika hema vya Bwana viliwekwa wakfu na kutazamishwa kwamba vyombo hivi ni kwa ajili ya kiibada. Kwa vilitengwa, vilikuwa vinaitwa ni vyombo vitakatifu. Kutoka sura ya 40 mstari wa 9 na wa 10 inazungumza kwa habari ya vyombo vya maskani vilivyotengwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya ibada. Kulikuwa ni mikate ya uonyesho. Mambo ya Walawi sura 24 mstari wa 5 hadi wa 9 inazungumza habari ya mikate ya uonyesho. Pia nao hii ilitengwa, ilikuwa ni mitakatifu kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Lakini vile vile katika Agano la Kale kulikuwa na mtazamo wa mahali au sehemu ya jiografia ambayo imejengwa, imetengenezwa kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada au kwa ajili ya matoleo fulani. Nazo sehemu hizi zilikuwa zinaitwa sehemu takatifu kwa sababu zilitengwa kwa ajili ya Mungu. Kutoka 26 mstari wa 36 na 34 anazungumza patakatifu pa patakatifu katika maskani, katika hema la Mungu. Sehemu hizi zilitengwa kwa ajili ya Mungu, ndio maana zikaitwa ni sehemu takatifu. Kutoka sura ya 3 mstari wa 5, wakati malaika wa Mungu anamtokea Musa katika kichaka kisichoteketea kwa moto, akaambiwa vue viatu vyake kwa maana mahali pale ni mahali patakatifu. Wakati wa Agano la Kale Mungu aliwatokea na kujifunua kwa watumishi wake katika namna tofauti, ikiwemo namna ya malaika wa Mungu. Na mara zote akiwa akijifunua, iwe ni sauti ya moja kwa moja au malaika wa Mungu, wale watumishi wa Mungu walikuwa wanapaweka wakfu katika hayo maeneo na wanasema eneo hili ni takatifu kwa kuwa nimemsikia Mungu hapa. Kwa maeneo yote Mungu aliyojifunua yalikuwa yanaitwa ni maeneo matakatifu. Ukiangalia Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 10 hadi wa 13, hekalu alilojenga Suleiman, hekalu kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ilikuwa ni hekalu takatifu, ni eneo lililotengwa kwa ajili ya watu kufanya ibada. Mazungumzo ya Yesu Kristo pamoja na mwanamke Msamaria kwenye Yohana sura ya 4 utaona anasema baba zetu walikuwa wanaabudu kule katika milima kule Samaria, lakini nyie Wayahudi mnasema mnahubiri kule Yerusalemu. Ikimaanisha kulikuwa na maeneo ambayo yanajulikana, maeneo haya yametengwa kwa ajili ya Mungu, yanaitwa maeneo matakatifu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 24 mstari wa 3 inazungumza mlima mtakatifu wa Bwana. Mlima mtakatifu ni sehemu iliyotengwa kwa ajili ya Mungu. Lakini mtazamo wa mwisho katika Agano la Kale wa utakatifu ni kupitia watu waliowekwa wakfu kwa ajili ya Mungu, waliotengwa kwa ajili ya Mungu.
Kutoka 19 mstari wa 5 hadi wa 6 inasema Israeli wanaitwa taifa takatifu. Israeli ambayo imetokana na watoto wa Yakobo, yule ambaye Yakobo mmoja kati ya watoto wa Isaka, Mungu akambadilisha jina akaambia utaitwa tena Yakobo, bali kuanzia sasa utaitwa Israeli. Kwa hiyo familia ya Yakobo ambao ni Israeli ndio iliyounda taifa la Israeli. Walitengwa wale wakaitwa ni taifa takatifu, ni watu waliotengwa kwa ajili ya Mungu. Zilikuwepo jamii nyingine, lakini hawa walitengwa na kuitwa watu wa Mungu au watakatifu. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 6 anasema Israeli ni watu watakatifu kwa Bwana Mungu. Mambo ya Lawi sura ya 19 mstari wa 2, Mungu anazungumza anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Mungu anasema wale ambao wamefanya kuwa ni watoto wake au sehemu ya familia yake katika ufalme wa nuru, katika ufalme wa Mungu, wanapaswa kuwa watakatifu, wanapaswa kutengwa kama Mungu alivyokuwa mtakatifu. Asili ya Mungu, Mungu amejitenga, hajachangamana na jambo lolote lile. Mungu yupo peke yake. Kabla ya dunia kuumba na mbingu, alikuwepo nje ya muda, alikuwa hajachangamana na chochote. Hata alivyoumba yuko mbali na muda, hajachangamana na mauti, hajachangamana na giza. Kwa hiyo anaposema kwamba mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu, anamaanisha sisi tuliomwamini Yesu Kristo hatupasi kuchangamana na chochote kile ambacho Mungu hajachangamana nacho. Tutengwe kama vile asili ya baba yetu ilivyo. Mambo ya Lawi 21 mstari wa 6 hadi wa 8, makuhani kabila la Walawi waliitwa ni watakatifu kwa sababu walitengwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kuwaongoza wengine. Kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8, wanadhiri waliwekwa wakfu kwa Mungu, walitengwa, walikuwa wanaitwa ni watakatifu kwa sababu Mungu aliwatenga kwa ajili ya kuwatumikia watu wengine. Kwa hiyo utakatifu maana yake ni kutengwa, kutengwa kwa ajili ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 3 inasema wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Huyu ni nabii Isaya. Ukianza kuanzia mstari wa kwanza pale Isaya sura ya 6, siku ambao Mungu alijifunua kwake wakati mfalme Uzia alipokufa, Mungu akajifunua kwake. Nabii Isaya akaona malaika maserafi wakiwa na mbawa sita wamezunguka kiti cha enzi cha mfalme mkuu cha Yesu Kristo, wakisema mtakatifu, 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 ikimaanisha Mungu ndiye asili ya utakatifu na Mungu ndiye asili ya kujitenga, ya kutochangamana na giza, mauti wala uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mungu anataka sisi tuliyempokea na kumwamini tuwe na asili ya baba yetu, asili yake, asili ya utakatifu, asili ya kutengwa. Kuna mambo yapasi kuchangamana na sisi katika mwenendo wetu wa wokovu. Anasema katika kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu mimi. Inamaanisha maisha ya wokovu au neema ya wokovu tulionayo ni maisha ya kujikana, ya kujitenga. Hatupasi kuishi vile ambavyo akili yetu, nafsi yetu inavyotaka, vile ambavyo miili yetu inavyotaka. Yesu akasema, mtu anataka kunifuata basi abebe msalaba wake na anifuate, ajikane yeye mwenyewe. Kutembea na Mungu au kumfuata Yesu Kristo na kumpendeza Mungu, lazima kuwe na hali ya kujikana, hali ya kuamua kutengwa na Mungu. Kumbuka, hakuna mwanadamu katika akili wala jitihada zake anaweza akajitenga mwenyewe kwa ajili ya kutumika na Mungu au kwa ajili ya kutumiwa na Mungu. Ni Mungu ndiyo anamwezesha mtu, ni Mungu ndiyo anamtenga mtu kwa ajili ya kumtumia. Mungu akitaka kumtumia mtu kama chombo chake, huwa ana tabia ya kumtenga.